Mtazamaji wetu wa Masta TZ Online TV, leo tupo kwa Lizzy Food and Bites Restaurant ambayo inapatikana halmashauri ya Busokelo, lakini maeneo jirani kabisa na jengo kuu la halmashauri ya Busokelo. Na sasa tupo kabisa ndani, kama unavyoona mazingira safi kabisa mazuri, na hivi leo tumeenda kukutana moja kwa moja na wahudumu, lakini pia na vitu vingine utavipata tu. Endelea kuwa nasi mtazamaji wetu wa Masta TZ, na niukumbushe tu kama ulikuja subscribe kupitia akaunti ya Masta TZ, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe. Hii, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Na hapa niko na wahudumu. Hii ni timu nzima ya wahudumu wa Lizzy Food and Bites. Kama unavyoona wameshaini, wamependeza, na hapa hivi utapata kuwafahamu. Ukifika Lizzy basi utajaribu kuuliza nini hasa ambapo kinapatikana maeneo kama haya. Tukifika Lizzy Food and Bites tunapata vitu gani vizuri kabisa ambao unamvutia mtu kabisa kwamba hata akifika ata enjoy akifika mazingira kama haya?
Ukifika hapa utapata kuku, samaki, sambusa, egg chop, apple, kila kitu yani kinachohusika restaurant utakipata. Pia utaenjoy. Yeah.
Utaenjoy aje?
Utaenjoy, chakula ni kizuri na ni kitamu.
Okay.
Yeah.
Watu wanatamani sana kuzingatia mambo ya afya. Vipi chakula kime maintain mambo ya afya?
Yaani kuhusu afya wasijali kabisa kwa sababu mazingira yenyewe yanaonyesha kwanza kwamba ni salama kabisa, yani pako poa niseme hivyo. Safi safi tunasema.
Okay.
Wasijali.
Okay, sawa.
Wateja wangu nawakaribisha sana, wakaribie kwa Lizzy. Tuna chakula safi, kizuri, kinavutia. Chakula mteja anakula anafurahia.
Okay.
Ndio.
Habari za sasa hivi?
Salama, habari ya wewe?
Safi. Naamini sio mara kwanza kuonana, tulionana kwenye mini market na leo tupo Food and Bites.
Ndiyo, sio mara ya kwanza.
Okay, sawa. Unajisikiaje kwanza Masta TZ umefika mazingira kama haya?
Kwa kweli najisikia furaha sana. Nashukuru sana.
Tungependa watazamaji ambao kwa mara ya kwanza wanakutazama leo wakufahamu kwa majina.
Okay, kwa majina naitwa Elizabeth Matias, kwa jina la biashara nafahamika kwa Liz. Ndiyo.
Sawa. Na hapa tuko wapi?
Hapa tupo katika restaurant ya Liz ambayo inaitwa Lizzy Food and Bites Restaurant.
Okay.
Inapatikana Ruangwa mkabala na halmashauri ya wilaya ya Busokelo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyway, lakini tungependa sasa wateja wajue nini hasa ambacho kinapatikana kwa Lizzy Restaurant hapa halmashauri ya Busokelo.
Okay. Kinachopatikana kwa Lizzy Restaurant ni vitu vingi. Vyakula vya aina mbalimbali. Ninapotaja vyakula nadhani wote tunaelewa vya aina mbalimbali, mfano kama wali, pilau, ndizi, tambi, macalories, yaani vyakula ni tofauti, mchemsho wa supu, supu ya ng'ombe, supu ya kuku, supu ya mbuzi, bites bites hizi mfano kama keki unazipata, mandazi, tuna kitu kinaitwa sausage hizi zipo, egg chop unapata, chapati za mayai za kawaida, yani vyakula vya aina tofauti kwa kweli tunajitahidi kwa Liz ya.
Okay. Sawa, nini kinachomtofautisha Lizzy Restaurant na watu wengine wanaojihusisha na mambo ya vyakula?
Okay. Kinachonitofautisha mimi na waandaaji wengine wa chakula ni kwamba na vyakula vya aina nyingi tofauti tofauti. Mfano naposema macalories utayapata kwa Liz. Naposema egg chop utapata kwa Liz. Naposema sausage utapata kwa Liz. Ukienda migahawa mingine huwezi ukapata. Ukienda restaurant nyingine huwezi ukapata. Bado tuna tambi hizi hizi, tuna pilau kuku, tuna biriani. Kila Jumatano tunapika biriani, tuna biriani kuku, tuna biriani nyama. Kwa hiyo ukienda sehemu nyingine kwa kweli na hakika huwezi kuvipata.
Okay.
Yeah, hiyo ndio.
Sawa. Na ni muda gani ambapo watu wanaweza kavipata au wakapata huduma hii, ni muda wote au kuna specific time?
Huduma inapatikana muda wote kuanzia saa 1 kasoro tayari vyakula vinakuwa viko tayari, supu hizo unazipata. Chakula cha mchana kinapatikana kuanzia mida ya saa 6 kinakuwa chakula kiko tayari, na chakula cha jioni kinapatikana mpaka saa 4:30. Ndiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye mambo ya uandaji wa vyakula kuna mambo tunaita kufanya ordering. Sio watu wanafanya order ya vyakula kwa mfano kwenye masherehe, mapati, nini vitu kama hivyo. Vipi unajihusisha navyo?
Ndiyo, najihusisha na ordering za chakula kwenye shughuli zote, mfano kama birthday, kitchen party, harusi, send off, kipaimara, tunahusika pia.
Kwa hiyo mtu tu unatoa oda yako, tunakaa mezani, tunakubaliana, tunafika bei, tunapiga kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji wetu wa Masta TZ, ni kwamba umejaribu kuelewa ni vitu gani ambavyo vinafanyika kwanza hapa Lizzy Restaurant. Lakini labda tu kwa faida ya watazamaji wetu ni kwamba Liz ungetusaidia, eh? Ni watu gani hasa ambao wanafika maeneo, kwa sababu kabla ya kufika hapa mimi nilisikia tu kwamba of course ukifika mazingira kama haya lazima uwe vizuri mfukoni. Kuna ukweli?
Hayo ni maono kutokana na restaurant jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine ukienda kwa Liz pale lazima uwe kidogo uko vizuri mfukoni mwako. Lakini kwa sababu tunapika vyakula vya aina tofauti, it means tuna package yote. Wale wa chini watapata package yao, wale wa hali ya juu watapata package yao. Of course kuna chakula ki gharama ambavyo vya hali ya juu. Sasa kwa mtu wa chini huwezi ukang'ang'ana kuoda kile ambacho huna uwezo nacho, utaoda kile ambacho una uwezo nacho. Kwa hiyo tuna package ya aina zote, wale wa chini, wa kati, wa juu, wote wanapata chakula chao.
Okay.
Yeah.
Unafanya delivery, mtu akihitaji chakula yuko ofisini, unamwagizia?
Yeah, anafanya delivery. Mtu akihitaji chakula anatoa oda yake mapema, tunampelekea chakula chake, tunamfungia, anapata chakula chake alichohitaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna wale sasa ambao walikuwa hawajapata mawasiliano nao kwa ajili ya kufanya oda ya chakula ili kiwafikie mahali walipo, basi ungewaambia mawasiliano.
Sawa, mawasiliano yangu yanapatikana kwenye bango langu kila sehemu lipo. Unapofika hapa Lizzy utaona kuna bango kubwa, utapata namba. Lakini pia kwa wale ambao wanaangalia channel hii, naomba niwatajie namba watakapokuwa wanahitaji kutoa oda wasisite, muda wote watoe oda yao kwa namba ifuatayo: 0767 635550. Endapo hiyo ikiwa haipatikani labda kutokana na changamoto ya mtandao, basi wacheki namba nyingine ambayo ni 0620 810 551. Yeah, karibu.
Neno la mwisho kwa wateja.
Nawapenda wateja wote.
Kwa niaba ya wateja basi tunakupenda pia. Lakini pia asante sana mtazamaji wetu, endelea kuwa nasi, usisahau tu kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa nzuri kutoka Master TZ Online TV.
Lizzy Food and Bite Restaurant, kwa chakula safi na salama.